Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha ifikapo Juni 30 mwaka huu kila halmashauri inapaswa iwe imetoa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu sio chini ya asilimia 83 ya fedha zote za mikopo kutoka asilimia 10 ya mapato ya ndani. Jafo amesema ifikapo Julai 20 mwaka huu halmashauri zote zinapaswa ziwe zimetoa mikopo yote kwa asilimia 100 kwa fedha zote za mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2018/2019 na si vinginevyo. Akiwa jijini Dodoma, Waziri Jafo amesema mkurugenzi wa halmashauri yoyote atakayeshindwa kutekeleza agizo hilo, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Licha ya kuwepo sheria hiyo iliyo wazi kabisa katika utekelezaji ambayo inataka kila halmashauri kuanza kutenga, lakini licha ya kutenga kutoa hizo fedha, lakini zoezi hili limekuwa la kusuasua sana kwa baadhi ya halmashauri katika kutoa mikopo hiyo ambayo hivi sasa iko kwa mujibu wa sheria. Mpaka mwishoni mwa mwezi Machi 2019, jumla ya fedha zilizotolewa katika vikundi hayo makundi matatu, makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ilikuwa inagharimu jumla shilingi bilioni 20.7 kati ya shilingi bilioni 54.8 ya malengo yote mpaka mwaka wa fedha utapokamilika, ambapo fedha hizo zilizotolewa ni sawa na asilimia 38.27 ya lengo. Kwa kipindi hicho, wakati natoa taarifa hizi, kuna baadhi ya halmashauri zimefanya vizuri, lakini lengo langu kubwa hapa leo kwa zile halmashauri ambazo zimefanya vibaya, zimeshindwa kutekeleza, zinashindwa kutekeleza sheria. Ifikapo tarehe 20 Julai 2019, halmashauri zote zinapaswa ziwe zimetoa mikopo yote kwa asilimia 100.
Wakati waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo akizitaka halmashauri zote za miji na wilaya ambazo bado hazijakamilisha utoaji wa mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuhakikisha zinakamilisha takwa hilo la kisheria ndani ya miezi 2. Halmashauri ya wilaya ya Longido kwa mwaka 2018-19 imetoa shilingi milioni 132,630,000 kwa ajili ya makundi hayo. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Fedha hizo zinajumuisha shilingi milioni 92,630,000 hadi kufikia robo ya pili ya mwaka wa fedha 2018-2019 na kiasi cha shilingi milioni 40 kwa robo ya tatu ya mwaka huu wa fedha. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Longido Juma Mhina anasema hali hiyo imetokana na usimamizi mzuri wa makusanyo ya mapato ya vyanzo vya ndani pamoja na utamaduni mzuri wa urejeshaji wa fedha hizo kutoka kwa wahusika.
Sio huko tu, hata kwenye masuala ya fedha za maendeleo tunatenga kila mwisho wa mwezi ili kuondoa sasa usumbufu ama mzigo mzito ambao unaweza ukatukuta pale ambapo tunatakiwa kutoa. Na hiyo pia ilijionyesha wazi wakati tumekwenda kwenye budget, tulipokaa na kamati ya bunge kwenye masuala ya budget na mheshimiwa mkuu wa mkoa Mrisho Gambo, sisi Longido tulikuwa tayari asilimia 100. Hii inaonyesha kwamba ukiwa na utamaduni wa kutenga hizi fedha mapema basi hutapata tabu.
Baadhi ya wanufaika wa fedha hizo wanakiri kusaidika, lakini wakitoa changamoto ya fedha hizo kuto kutosheleza vyema katika utekelezaji wa miradi yao.
Nasema ni misaada au wanaazimwa, kwa sababu siku hizi serikali yetu imetuondolea riba, kwa hiyo wananchi wakipewa mkopo wanarejesha kama ulivyo.
Tunawashukuru serikali ya halmashauri ya Longido ambayo imetupatia mikopo hii kwa ajili ya kupata faida au kutusaidia sisi.
Pamoja na mikakati mingine katika kupambana na changamoto ya urejeshaji wa mikopo hii, halmashauri ya wilaya ya Longido inasema imejipanga kutoa elimu na mafunzo ya usimamizi wa fedha na uendeshaji wa vikundi kabla ya kutoa mikopo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Huko Songea mkoani Ruvuma nako taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imebaini kuwapo kwa vitendo vya rushwa kwenye halmashauri zote za mkoani humo wakati wa utoaji wa mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum.
Kisera kwamba halmashauri zitenge asilimia 10 ya mapato kwa ajili ya mikopo kwa vikundi hivi. Utafiti kwa ujumla umebaini katika halmashauri zote Ndio maana kamanda hakutaja specifically katika halmashauri zote asilimia 10 hii haitekelezwi, haitengwi na mikopo hii haitolewi. Mfano, katika halmashauri ya wilaya ya Madaba tumekuta pale kwamba asilimia 5 ya mapato ya ndani ndio ambayo inatengwa, lakini matakwa ya kisera na ya kisheria yanasema asilimia 10.
Kwa sababu mikopo yenyewe haitoshelezi, ndio inakuja hilo kwamba ili nikupe, nikikupa basi na mimi utanifanya nini? Utanikatia. Hayo ni majibu yametolewa na watu waliohojiwa kwenye huu utafiti, wanufaika wa hii mikopo.